Wa kullu ma qaddamta fi hadhihi alhayati, na kila ambalo ulilolifanya katika hii dunia, liwe la kheri, liwe la shari, liwe ni zuri, liwe ni baya, masturun maktubun, linahifadhiwa na kuandikwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yale madhambi unayoyafanya kwa kujificha, yale maasi unayoyafanya ukijua Allah jalla fi ula hanioni, na yale mema ambayo unayoyafanya kwa dhahiri na yale uliyoyaficha, huwa yanaandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu jalla wa ala fi kitabihi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na kila kitu ambacho mwanadamu anachokifanya katika dunia tumekihifadhi, tumekirikodi katika kitabu. Siku ya Kiyama lazima ukaonyeshwe moja baada ya jengine ulilolifanya. Leo si unamuasi Allah jalla fi ulah kwa kukimbia mji wako, ukiona ya kwamba haya maasi nikiyafanya hapa fulani ataniona, fulani atanisema, fulani atanizuia, ukaamua kukimbia mji wako kwenda sehemu nyingine kwenda kuyafanya maasi kama yale. Kumbuka kuna malaika ambao wanayaandika yale yote unayoyafanya. Ndio maana ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na kila kitu tumekihifadhi, tumekiweka kwenye kitabu kile ambacho anachokifanya mwanadamu. Kaangalie Suratu Naba aya nambari 29. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, inna Allaha jalla wa ala, hakika ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, fasayastantiqul a'dha'a, hakika atakwenda kuvizungumzisha viungo vya mwanadamu, likai yantiqa au likai tantiqa bima amila al-insanu fi hadhihi al-hayati dunya, ili viungo vile vizungumze yale ambayo aloyafanya mwanadamu katika dunia. Mkono wako, mguu wako, macho yako, kila kiungo ambacho unachokimiliki katika mwili wako, kumbuka ni askari wa Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya Kiyama Allah atataka viungo vya mwanadamu huyu viweze kutoa ushahidi na kuzungumza mbele ya Allah jalla fi ula. Lianna al-insana, ni kwa sababu mwanadamu sayudafi'u an nafsihi amama Allah, atakwenda kuitetea nafsi yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama leo tunavyomuona mwanadamu anapokuwa amelifanya jambo baya, awe kadhulumu, awe kaiba, awe kafanya makosa, maadamu mdomo wake haujafungwa na Allah jalla fi ula, ana uwezo lile kosa akalifanya ndiyo sawa, ana uwezo wa dhulma akaigeuza kuwa ni sawa, ana uwezo wa jambo baya kuligeuza likawa ni jambo sahihi. Kwa sababu gani? Ulimi alopewa na Allah jalla fi ula, ana uwezo wa kuutumia kugeuza yale makosa kuyaleta katika njia ya sawa. Leo ni wangapi ambao wamekwenda kufungwa hali ya kuwa waliofungwa ndio waliodhulumiwa, na wale waliowadhulumu ambao wametumia ndimi zao katika kuitetea dhulma yao, leo wapo huru nje wanatembea, lakini wale ambao waliodhulumiwa wako ndani ya magereza wanaumia. Kwa hiyo mwanadamu huyu huyu Siku ya Kiyama atataka kwenda kuutumia ulimi wake mbele ya Allah jalla fi ula kwa ajili ya kujidefend, kwa ajili ya kwenda kujitetea, kwa ajili ya kutaka kuyageuza machafu ayafanye mazuri mbele ya Allah jalla fi ula. Wallahu la takhfa alayhi khafiya, Mwenyezi Mungu halifichiki kwake jambo lolote. Walakinna al-insana, na lakini huyu mwanadamu, sayaqifu yudafi'u an nafsihi amama Allah, atasimama kwa ajili ya kuitetea nafsi yake mbele ya Allah, amma iktarafat yadah, kwa yale ambayo yamefanywa na mikono yake mwanadamu huyo. Qala Allahu jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, alyawma nakhtimu ala afwahihim, leo bimaana siku hii ya Kiyama tutakwenda kuifunga midomo ya wanadamu, watukallimuna aidihim, na tutakwenda kuizungumzisha mikono ya wanadamu, watashhadu arjuluhum, na itakwenda utoa ushahidi miguu yao, bima kanu yaksibun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya katika dunia. Wewe si umjanja katika hii dunia, watu wanakusifu juu ya ulimi wako unavyoutumia katika kuyatetea yale ambayo sio mazuri, ni ya makosa. Allah jalla fi ula ndiye ananijua vyema mimi na wewe, kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba. Siku hiyo atakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuifunga midomo yetu, lengo tusiweze kuzungumza mbele ya Allah uongo, na hali ya kuwa Allah anajua ni uongo mnaouongea. Ndiyo atakwenda kuvizungumzisha viungo vya mwanadamu. Kaangalie suratu Yasin aya nambari 65. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, inna Allaha jalla wa ala la yadhlimu an-nasa shay'a, hakika ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka hawezi kumdhulumu mwanadamu, hawezi kuwadhulumu watu kitu chochote. Wa innama adala fihi ghayata al-adli, na hakika si vinginevyo Mwenyezi Mungu amefanya uadilifu na usawa, upeo wa usawa aliofanya. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu Allah ni muweza. Yakhtimu Allahu ala fami al-insan, atakwenda kuufunga Mwenyezi Mungu mdomo wa mwanadamu. Wa ya'muru a'dha'ahu, na atakwenda kuviamrisha viungo vyake, bi an tantika bima amilat fi hadhihi alhayati, ili viweze kutamka na kuongea yale ambayo ameyafanya katika dunia hii, minasayiati wadhunub, kutokamana na makosa mbalimbali na madhambi mbalimbali. Thumma ba'da dhalika, kisha baada ya hapo, yuntiquhu Allahu jalla wa ala, atakwenda kuvitamkisha Allah jalla fi ula, fayukbilu ala a'dha'ihi laiman, mwanadamu atavigeukia viungo vyake aliyakuwa analalamika kwa ajili ya viumbe vyake. Ule ushahidi unaotolewa na viungo vya mwanadamu, mwanadamu baada ya kupewa amri na ruhusa na Allah aongee, mwisho atakwenda kuvilaumu viungo vyake, kwa nini vimetoa ukweli wa aina ile. Qala Allahu jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, waqalu lijuludihim, na watasema wanadamu kuviambia viungo vyao siku ya Kiyama, lima shahidtum alaina, kwa nini mmetutolea ushahidi sisi wanadamu? Qalu, viungo vitasema kumwambia mwanadamu, antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, ametutamkisha Mwenyezi Mungu ambaye ana uwezo wa kutamkisha kila kitu.
Ujanja wako wewe na mimi uko wapi? Hatuna ujanja huo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yale unayoyafanya kwa siri, yale unayoyafanya kwa dhahiri, yawe mazuri yawe mabaya, viungo unavyovimiliki ndivyo ambavyo vitakuwa ni mashahidi yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala havina uwezo wa kuzungumza uongo, bali vitazungumza ukweli mbele ya Allah jalla fi'ala. Kaangalie Suratu Fussilat aya nambari 21. Wakad thabata fil hadith, na hakika imethibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye. Yaqulu al-abdu yawma al-qiyama, atasema mwanadamu siku ya Kiyama, ya Rab, ewe Mola wangu mlezi, alam tujirni min adh-dhulmi, je, haukuchukua ahadi kwangu hautonidhulumu mimi kiumbe chako? Fayaqulu bala, Mwenyezi Mungu atasema ni kweli, nimechukua ahadi, siwezi kukudhulumu kiumbe chako. Fayaqulu, atasema mwanadamu, inni la ujizu ala nafsi illa shahidan minni, mimi sitokubali kwenye nafsi yangu isipokuwa shahidi nataka atoke miongoni mwangu mimi. Huyo ni mwanadamu anamwambia Allah jalla fi ula, kama ulichukua ahadi hautonidhulumu kiumbe chako, basi leo ya kiyama hii nahitaji shahidi atoke awe ni miongoni mwangu mimi. Fayaqulu, Mwenyezi Mungu atasema, kafaa binafsika lyauma alaika shahida, imetosha leo mwanadamu nafsi yako kuwa ndiyo shahidi yako. Wa bilkirami lkatibina shuhuda, na wale malaika walokuwa wakiandika mema mazuri yako na mabaya yako leo pia watakuwa mashahidi. Unaona mtihani ambao upo mbele yetu. Mwanadamu ambaye ameanzisha mjadala na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujitetea ya kwamba anataka shahidi awe ni miongoni mwake, Allah atamruhusu, atamwambia leo nafsi yako itakuwa ni shahidi kwako wewe, lakini usisahau kuna malaika ambao tuliwapa jukumu la kuyaandika mema na yale mabaya, pia watakuwa ni mashahidi kwenye siku ya leo. Kiraman katibin ya'lamuna ma tafa'alun. Kuna wale malaika ambao wana cheo kikubwa mbele ya Allah jalla fi ula, ndio ambao wenye kuandika yale mambo tunayoyafanya katika hii dunia, na wanajua yale tunayoyafanya sisi wanadamu. Baada ya hapo, fayakhtimu ala fihi, Mwenyezi Mungu ataufunga mdomo wa mwanadamu. Wayuqalu liarkanihi ay li'a'daihi, na vitaambiwa viungo vyake na Allah subhanahu wa ta'ala, antiqi bi'amalihi, haya viungo vya mwanadamu yazungumzieni matendo alokuwa akiyafanya huyu mwanadamu. Viungo vile vitaanza kuzungumza kila ambacho ulichokifanya kwenye dunia. Baada ya hapo, thumma yukhalla bainahu wa baina alkalam, Mwenyezi Mungu ataamua kumuondolea kile kizuizi na ile zipu ambayo iliyokuwa imefunga mdomo wake. Ataachwa mwanadamu na mazungumzo yake. Nini atasema mwanadamu huyo? Fayaqulu, atasema mwanadamu huyo, bu'dan lakunna, mwende mbali na mimi nyinyi viungo, wasuhka, na mangamivu kwenu kabisa. Kwa nini? Fa an kunna kuntu unadhil, kwa sababu yenu nyinyi ndio mimi alikuwa anajitetea kwa Allah. Angalia mwanadamu shekhe, Anajua ya kwamba viungo vikiulizwa na Allah vitasema ukweli. Ndiyo maana ikawa lengo lake anataka awe shahidi. Allah akamwambia nafsi yako itakuwa ni shahidi kwako, lakini kuna malaika pia watakuwa mashahidi kwako. Ndiyo Allah akamfunga mdomo wake, akaviamrisha viungo vyake vizungumze yale ambayo alikuwa akiyafanya mwanadamu. Baada ya pale, Mwenyezi Mungu anamuondolea kile kizuizi kilichomfanya asiongee, kisha ataanza kuongea mwanadamu yule. Baada ya kuanza kuongea, ataanza kuvilaani viungo vyake akiwa anavifukuza visiwe karibu na yeye. Kwa nini? Anasema kwa sababu hii yenu ndiyo maana alikuwa anajitetea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2969. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 8134. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.